Adui alisema utafika mpaka hapa, hautavuka. Ni lazima tuvuke kwa jina la Yesu. Ni lazima tuvuke kwa jina la Yesu. Nasema lazima uvuke kwa jina la Yesu. Wengine wamewekewa mpaka mipaka kwenye ardhi. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Anasema, e nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Andika habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto, ya kwamba hatafanikiwa siku zote za maisha yake. Andika, hakuna atakayeketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi na kustawi. Hapo maana yake shahidi aliyewekwa kusimama ni nchi. Ameandikaje huyo nchi? Ameandika hana watoto. Na kama ameandika hana watoto, maana ya nchi ni nini? Nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki au kiutawala. Kuna mtu ananielewa? Kama nchi ni ardhi yenye mipaka halali, maana yake kilichoandikwa, kilichosemeshwa, kimesemeshwa kwenye ardhi. Na ndio maana unakuta kuna wengine wanapotaka kuongea na mababu zao kwa mila sasa ile kipagani ambayo wewe Mkristo hutaki kuyafuata, wanaenda kuongea na nini? Na ardhi. Wanaweza wakamwaga damu, wanaweza wakapeleka kondoo, wakihakikisha ile damu imemwagika pale chini, wanaamua kuongea na miungu ya kwao. Sasa Biblia inatuonyesha Mungu alipotaka kuongea na wana wa Israeli akawaambia, andika habari za mtu huyu ya kwamba ana watoto, ya kwamba hatafanikiwa. Sikia, aliye shahidi ya kutokufanikiwa kwako ni ardhi. Maana yake hata ukilima hiyo ardhi kwa namna gani, inaweza ikakupa chakula tu, lakini haiwezi ikakubali ufanikiwe. Andika hana watoto. Hata kama atakuwa na watoto 10 au watoto 20, anafika mahali mtu ana watoto kabisa wa kutosha, lakini hakuna hata mmoja anayeweza kukumbuka huyu ni baba, anayeweza kukumbuka huyu ni mama. Kwa nini? Ardhi imeandika hana watoto. Unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako, umesomesha, umejitahidi kwa kadri ya uwezo wako, umejinyima, lakini katika ulimwengu wa roho wanatambua ya kwamba hana watoto, hatafanikiwa, hata keti katika kiti cha enzi cha Daudi na kustawi. Kiti cha enzi cha Daudi ni kipi? Ni kiti cha mamlaka. Huyu mtu hata akijitahidi akaenda akawa kiongozi, hata akijitahidi akaenda akawa daktari, hata akijitahidi akaenda akawa mwanajeshi, hata akijitahidi akaenda akawa mwanasheria, pindi anapokuja kwenye ardhi ya kwao wanatambua ya kwamba hana kazi. Na ndio maana unaweza ukawa na kazi lakini matokeo yanakuwa ni madogo. Ninakuombea kwa Bwana Mungu akakupe matokeo kwa jina la Yesu.